Waganga wale wa kienyeji. Ombi langu kipindi hiki, wanaomba kupata nafasi mbalimbali watawatembelea, na wanapowatembelea, niombe sana tusifanye ramli chonganishi, kwa sababu hizo ndizo zinazovunja amani kwenye uchaguzi. Kama
Hello and welcome to Van TV Media. If you're new here, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and share it with your friends to get daily updates.
Hello my people, welcome back to Van TV Media, guys. If you are new, please just consider subscribing to the channel and turn on the notification bell so that in case we do upload any story, you'll be the first one to view. Thank you guys for being here and thank you for the new comers. Please subscribe to the channel and turn on the notification bell. For the returning subscribers, I appreciate so much for you for being here and making this channel to be where it is. My people, we are in Tanzania. There is a sentiment that was made by the president of Tanzania, Samia Suluhu. Oh, this is all about the leaders of Tanzania, because you remember, it is about a few days and a few months for the election to come in Tanzania, and Samia has said something to the witch doctors of Tanzania, which has brought about questions which have made people commenting differently in comment sections. The people of Tanzania have responded badly, have responded in that statement that Samia Suluhu has given out to the leaders of Tanzania. This is some of the comments that I may just read to you to listen to it on how the people of Tanzania have reacted on such a comment. Just listen to the comment, listen to the speech of Samia Suluhu, then we will proceed on the comments that how people have responded on to it.
Waganga wale wa kienyeji, ombi langu kipindi hiki, wanaomba kupata nafasi mbalimbali watawatembelea, na wanapowatembelea, niombe sana tusifanye ramli chonganishi, kwa sababu hizo ndizo zinazovunja amani kwenye uchaguzi. Kama anakuja na fungu, we kula fungu. Umemuona atashinda, mwambie utashinda. Umemuona hatashinda, mwambie baba, we nenda tu, mambo mazuri, kula pesa yako, nenda kalale. Lakini tusifanye ramli chonganishi kwamba naona kama utashinda, lakini kuna katibu wako huyu wa mkoa kama hakupendipendi hivi, kama a. Tuende tufanye mambo kwa murua ili watu wote waende vizuri, tumalize uchaguzi vizuri.
So guys, these are some of the comment people have decided to comment, because most of the people have wondered on why is it that you are a leader and you can give out such an statement to the people. Oh, this is one of the comment. Wewe mama hujielewi, shetani wewe. So is this something to say in public as a president? We guys, these are some of the comments. Asante mama, tutalifanyia kazi mitano tena kwako, tutakulinda kwa hali na mali. Serikali imeanza kuamini ramli. Ulikuwa unyamaze tu mkuu. Sisi kama Waislamu wenzako umetufedheisha vibaya. Ueleze jamii kwamba vipi sasa rais ndo mambo gani ya kuongelea haya jamani? Ila Tanzania tumepotea walai, inauma. Ukute ili mal guys, I can't pronounce that. Ndio mteja namba moja huko kwa waganga. Yaani unapangia paka mganga Namna ya kufanya kazi yake. Salale, ulijuaje kama watu wanaenda kwa waganga? Huu ni ujinga, mnafunga makanisa, waganga wanapewa husia kweli? So this is it shows that this guy, it is a lady. He has felt that you've seen Gwajima, the church for Gwajima was closed. So people may have different reaction on this, because Samia Suluhu, the government of Samia Suluhu is very much fighting the Gwajima, very much fighting the church of Gwajima, and you've seen Samia Suluhu have talked such a statement in his speech. So it may brought out some of the questions. Huu ni ujinga, mnafunga makanisa, waganga wanapewa husia kweli? Asacha nikae. Then Magufuli alikuwa anamtanguliza Mungu mama, amini waganga. Yes, linategemea waganga kuliko Mungu. Well, these are some of the comments that people are giving out after Samia Suluhu brought out that statement in public. Tangu nipate uelewa ndio mara ya kwanza nasikia rais anasema kuhusu waganga wa kienyeji. Kumbe hata viongozi wakubwa wanaendanga ili washinde da. So she has just revealed that whenever Tanzanian's leader needs to be elected or needs to be a winner in an election, so this is how they put themselves. This is how they go to the witch doctor so that they can win election. So Samia Suluhu has just shown the people of Tanzania on how they usually do. They usually go to the witch doctor so that they can win election. Jamani mama, kumbe muombi Mungu unakalia hiyo kiti sababu ya waganga. Sasa mwaka huu Mungu ndio anatawala. Yes, that's why you are a leader. You shani this guy is a leader. Most of the people who've commented to this speech statement are some of the ladies. Now the large number are ladies commenting on to this. Mungu tulifikaje hapa surely? Waganga wote mpeni mama mitano tena. Yeah, this is supposed to those people who are witch doctors are supposed to do this, to vote for mama, 'cause she has remembered them. She has given them an advice on how they can do their work in this election season, in this election plannings. Waganga wote mpeni mama mitaya. Kajuaje kama sio zake? How did she knew? How did she knew if she is not the one doing so? Kweli mama, yani hapo hapo ndo pazuri. Ulijuaje mama? Na kupenda bure, mitano tena. This is how people are just commenting on to it. Sawa mama, tumekuelewa, tutafanya hivyo. Tunashukuru kwa ushauri, mitano tena. Sisi wengine hatujitangazi ila waganga asante. Huyu hafai, hana imani. Nauza maz. So guys, just drop your comment. Tell us what is your opinion on this sentiment of the president of Tanzania, Mama Samia Suluhu, saying that those witch doctors are supposed to do whatever they are supposed to do. They are not supposed to say things that may make us their customers to feel like the opponent is the one who making them not to be a winner in the coming election. So just drop your comment and tell us what is your opinion on that, guys. And guys, let us meet in the next episode.